Kwa kutambua umuhimu mkubwa wa ubunifu kwa wanafunzi wao, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Jukwaa la Ujasiriamali na Ubunifu chuoni hapo wamewaalika baadhi ya wahitimu wa chuo hicho waliofanyikiwa kwa lengo la kuwapatia semina ya namna ya kufanyikiwa na kuyafikia malengo yao. Dr. Robert Sufiani, mkuu wa idara ya masoko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema kuwa licha ya uwepo wa wabunifu wengi, bado changamoto ipo namna gani ya kuwawezesha wabunifu hao kufikia malengo yao.
Ni siku ambayo tunaadhimisha siku maalum kwa ajili ya wajasiriamali wanafunzi ambao kuna wanaofanya biashara mbalimbali, kuna walioanzisha biashara mbalimbali, kuna wabunifu wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni siku ambayo kila mtu anataka kuonyesha alichokifanya na kujenga uelewa zaidi wa kitu ambacho anaweza akafanya kwa siku za usoni. Na vile vile pia tumealika watu ambao ni wanafunzi waliofanikiwa tayari katika hayo maeneo ya ujasiriamali ambao hawajaajiriwa mahali ila wamejiajiri wao wenyewe na wameajiri watu wengine. Kwa hiyo hiyo ndio hasa nia na lengo. Nadhani watu wabunifu, wanafunzi wabunifu wako wengi sana, lakini kuwezeshwa. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunasherehekea, tunafurahia tu mtu fulani amebuni kitu fulani. Watu wanabuni mifumo ya magari, watu wanabuni mifumo ya gesi, wanabuni mashine za kuchakata taka ngumu. Lakini nadhani kikubwa zaidi ni ule uwezeshaji. Endapo serikali ikisikia au ikiona kuna mtu amebuni kitu fulani, basi nadhani kuna haja sana ya kumwezesha huyu mtu. Wakati mwingine kwa haraka, kwa sababu haya mambo ya ubunifu, mtu mwingine asipotiwa moyo au asipowezeshwa zaidi, anakata tamaa. Wakati mwingine sio gharama kubwa sana, lakini kutambua tu kitu ambacho amekifanya yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama sisi hapa tunatambua sana wanafunzi ambao wamebuni vitu vyao, tunavionyesha na tunavitilia mkazo kwa wengine na tunaonyesha watu wengine. Kwa hiyo inampa mtu nguvu na hari zaidi ya kubuni zaidi.
Kwa upande wake, afisa viwango Shirika la Viwango Tanzania TBS Matias Misanga amewataka wanafunzi kujikusanya pamoja na pale wanapohitaji kununua vifungashio.
Tuna changamoto hazikosekani za hapa na pale. Inasemekana changamoto mojawapo huwa ni changamoto ya vifungashio, kwa maana ya kwamba vifungashio vimekuwa na gharama sana, lakini kuweza kupata vifungashio vichache kwa msindikaji mmoja mmoja. Kwa hiyo tunawashauri mara nyingi wasindikaji wajikusanye, hasa wadogo wadogo, waweze kupata vifungashio kwa pamoja, ambako bei yake kidogo inakuwa imepungua kadri wanavyoagiza kwa wingi.
Aidha, Vicensia Fuko, afisa sheria ofisi ya usajili na biashara na leseni BRELA, pamoja na Stefani Kauzini, afisa mkuu msimamizi TRA, wamesema kuwa msaada wa mawazo unahitajika kwa ubunifu na wao wapo tayari kuwasaidia.
Tumekuja leo hapa kuongea na wanafunzi ambao wanajihusisha na masuala ya ubunifu na ujasiriamali, na kama wakala wa usajili wa biashara na leseni, lengo letu au mtazamo wetu mkubwa tunasema tunaupa utu wa kisheria biashara yako. Kwa hiyo tunapoongea na hawa wabunifu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunachowaambia ni kwamba tunataka na sisi pia kuwasaidia kuweza kurasimisha biashara zao, kwa sababu wengi wanafanya katika tunasema biashara ambazo hazipo rasmi, informal. Kwa hiyo sasa sisi tunasaidia kuweza kuzifanya ziwe rasmi. Na
Kuambia kwamba kodi ni kitu rahisi sana, ni kitu ambacho akijipanga anaweza akakilipa. Atafanya nini? Ataanzaje biashara? Ataanzaje kulipa kodi? Atalipaje kodi bila shuruti? Hayo ndio mambo makubwa ambayo siku ya leo tumejipanga kuja kuwaambia. Hitaji msaada sana wa mawazo kutoka kwetu sisi ambao tumeshapita na tukafanya hivyo vitu, na pia wanahitaji msaada wa serikali, pia iwe na sera bora ambayo itawasaidia katika kufikia katika malengo yao.
Naye Deo Shayo kutoka TanTrade pamoja na Ukende Kiula Musa, mwanajukwaa la wajasiriamali na ubunifu DUEF, wamezitaja changamoto wanazokutana nazo wajasiriamali na wabunifu.
Tunahitaji utulivu, alafu tuwe focused, yani tujikite kwenye malengo. Nimeshuhudia baadhi ya vijana wenzetu wakishapata mafanikio kidogo tu, yani ukianza kuimage huwa wanajisahau. Kuna ambao wanaenda kununua vitu ambavyo tunasema ni vya anasa, non performing nini items au assets ambazo kimsingi zinawapotezea malengo. Wengine wanavurugana, yani unakuta wameanza kwa kundi moja, group as a group, lakini wanavyokwenda wakija kufikia level fulani, unasikia huyu ameanza labda kutumia vibaya mali za kampuni na kadhalika na kadhalika. Lakini kingine nachoweza kusema ni ule ubinafsi, yaani unakuta mtu anakuwa na Uoni hafifu au na ile tunasema vision.
Tunakuwa wabunifu lakini hatujui kwamba nani atanunua. Sisi labda tuna concentrate kwamba wanafunzi wenzetu watatuungisha, lakini nani atanunua? Na changamoto nyingine ni kwamba DUF kama DUF bado haijajitegemea vizuri kuendesha event mbalimbali ambazo sisi zinaweza zikatufanya tuonekane kwamba tuna jambo tunafanya na tuweze kupata market kama market.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.